80%. Nini sisi mashabiki tunatakiwa tufanye ambao tutabakia nyumbani? Nakumbuka wakati tunakwenda kucheza mechi na Monastir, mechi yetu ya nyumbani hapa, nilikaa kwenye kiti hiki hiki hapa hapa, ndugu zangu, nikawaambia viongozi wetu wa matawi Tanzania nzima, nikawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans Afrika nzima, sababu sasa tumetapakaa Afrika yote, tunaanza kuingia duniani sasa, maana tuna mwanachama mpaka Urusi kwa Putin, kwa tunaingia dunia. Lakini kwa Tanzania, matawi yetu yote ya Tanzania, wenye viti, makatibu na wajumbe wote na wanachama wa hayo matawi, tulishirikiana vizuri sana kumchinja Mwarabu hapa kwa Mkapa. Na ombi langu kwenu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tushirikiane tena kupata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers United. Kila ambacho wewe unaona unaweza kufanya kitaisaidia timu yako kupata matokeo mazuri Nigeria, ruksa, fanya. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unaweza kuamka usiku ukaiombea timu yako, kwa sababu nimewambia ni mchezo mkubwa kwenye historia ya klabu yetu. Ina maana wako watu hapa labda wa umri wangu hamjawahi kuiona Yanga ikicheza hatua ya nusu fainali. Wako watu zaidi ya umri wangu hawajawahi kuishuhudia Young Africans ikicheza nusu fainali ya Afrika. Kwa hili ni jambo ambalo na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, hii opportunity imekuja. Kila mtu ashiriki kwenye kuiombea timu yake iweze kwenda kuweka historia. Ni historia ya timu, lakini pia ni historia yako wewe. Kwa hiyo kama kuna mwanachama anaweza kuamka usiku kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akasema, jamani, sisi tunaamka usiku, tawi letu la Tandale hapa tutafanya ibada ya usiku kuiombea Yanga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaamka, tutaweka pale swala zetu mbili tatu, Yanga ipate matokeo mazuri. Ruksa ndugu zanguni, uongozi umewabariki, baraka zote mnazo. Hili jukumu la kupata matokeo mazuri dhidi ya Rivers United sio jukumu la Profesa Nabi peke yake, sio jukumu la Fiston Mayele, Musonda, Mudathiri na wenzao, sio jukumu lao peke yao, wala sio jukumu la Engineer Hersi peke yake, rais wa club au makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hili ni jukumu la kila mwanachama na shabiki wa Young Africans. Viongozi wana pati yao kwenye kuiandaa timu in terms of logistics, nimeeleza safari inavyokwenda kuwa, kambi itakavyokuwa kule. Benchi la ufundi lina kazi ya kumsoma Rivers na kuja na plani nzuri ya kuweza kupata matokeo. Wachezaji wana kazi ya kwenda kuperform zaidi ya 100% ya ubora wao waweze kutugea matokeo mazuri pale Nigeria. Na sisi wanachama na mashabiki tusione timu iko mbali tukafikiri hatuna jukumu. Tuna jukumu kubwa kwelikweli kuisupport hii timu. Huku kwenye mitandao huku wachezaji wakianza kuona sasa mashabiki tumeanza kuungana, tunafanya activation zetu za nyumbani, na waapia mimi tutakuwa na matokeo mazuri Nigeria. Young Africans inabidi iungane iwe kitu kimoja kuisaka historia, na tutaungana kwa kila mtu kufanya jukumu lake, kila mtu kuplay part yake. Wewe kama una dua unataka kusoma, soma, iombee Yanga. Tunaandaa hapo utaratibu, maana kipindi cha mvua hichi nacho hatuwezi ili kuliconfirm moja kwa moja. Utaratibu wetu wa kuangalia mechi hapa live utakuwepo, lakini tahadhari mchukue, ni kipindi hichi ambacho mvua ni nyingi. Inawezekana siku ya tarehe 23 mvua ikanyesha tukashindwa kuangalia, lakini tunaandaa pia utaratibu kama kawaida yetu wa kuangalia mechi pamoja hapa, kwa sababu pia itakuwa ni kipindi cha sikukuu ya Eid, tukikutana pia hapa tarehe 23 kuangalia pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo kusiwe na mvua pia Dar es Salaam, tuweze kutazama mechi pamoja. Na hapa kwa wanachama, ndugu zangu, nipaweke sasa, sio wanachama wa Dar es Salaam tu, maana kuna hii tabia wanachama wa Dar es Salaam na wanachama wa Morogoro labda Dodoma, Mwanza, kufikiri jukumu hilo wameachiwa wanachama labda wa Manzese, Buza, sijui Mbagala. Nimesema Tanzania nzima, mko Mwanza, Dodoma, Singida, Mtwara, Lindi, kokote kama mna tawi la Yanga, kuanzia leo kutaneni, jadilini kama wana Yanga, shirikianeni kama wana Yanga, tuipeni support timu yetu iweze kufanya vizuri kwenye michezo miwili. Sasa wakati wanachama mkiwa mna